Bishop atia? Bishop anayesimama pale na anasema tufundishe watoto wetu. Sasa mtoto wake ndio huyo ena leo. Itakuwa namna, but ni vizuri nikueleze, hata akipata mimba si wewe umepata. Hey! Ngai niĩ ona angĩgĩa ihu niĩ ti rĩakwa. Niĩ mũtingĩki Ngai, niĩ mũtingĩngiria ndĩe. Ninakula na baada ya kukula naitisha tena. Hata kile niĩ. Ni mimi nimeokoka. Na mũtigage gũikara haha na tũthĩna atĩ nĩ agĩa ihu, nĩwe ũragĩire. Hey, akina mama muache kusumbuka, uache kupata pressure ati ũkagĩaga na cukari atĩ nĩ tondũ mũirĩtu waku nĩ aragĩire ihu. Tigana narĩo. Bwana Yesu asifiwe. By the way, wacha kwanza hapa nianze kuwa na moyo wa Elizabeth hapo. Nikuelezee hivi, kama mambo kama hayo yatatukia, na ũmenye ũndũ icio itikoraga mĩtĩ, ikoraga andũ. Ũnjĩrĩre ũcio ũngĩ nĩ andũ ikoraga. Ĩni, ona waku no agĩe narĩo na gũtirĩ kũndũ ũngĩka utadu. Hey! Kama mambo hayo yanatukia, chomoka vizuri. Mũrie nĩ rĩrĩ, Wanjikũ, ni kweli nĩ maitho ndĩraira kana tiguo? Anakuambia ni kweli iko hapa. Unasema ũyũ nĩ mũcere, ĩ nyongerera. Unakula na unamwambia niongezee ingine, ukoria kwenduria o kutwanga vikombe mbili, kisha baadaye umuria niĩ hau hangĩ nĩ rĩa ũrĩte. Atukuze Bwana Yesu. Wakati mwingine tunajipatia shida, unapata vidonda vya tumbo na sio wewe ambaye umefanya. Ate tondu wĩ dikoni, ate tondu wĩ mũhunjia, ate tondu wĩ elder. Rĩu he niĩ ma mũngĩũka kũnjĩra ingĩamba ngũthekerere, ngũrie waku ũthiaga nake ũmũikĩtie mũhuko. No, naongea ukweli. Hata wewe ukiona, unajua wengine wamejipata katika matatizo hayo, na pengine akakuja kwako, akakuja kukwambia rĩu gũthiaga atĩa, niĩ mwarĩ wakwa ena rĩo, badala ya umsaidie kanitha rũhiũ unakuta tukundi tukundi ũrakĩiguire mũyuthi rĩ, mũyuthi rĩ, wow, aya magatuonia ũhoro, hawa watatuonyesha maneno na venye wanatuhubiriaga. Ni mimi nahubiri, si mtoto wangu. Ni mimi bishop, sio mtoto wangu, sio bishop. Wewe ndiwe umeokoka, mtoto wako hajaokoka. Na wokovu si wa kampani, ni wa mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Si upate moyo kubwa, moyo hata kama kutakuja nini, utakula na ukunywe, na jioni uambie Mungu ninakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na hiyo, hata huyo mtoto akizaliwa ukana bahasha ucokie ngatho. Hey, kuja madhabahuni sema ninashukuru Mungu. Ni atumia igana kana nĩ airĩtu aigana methaga ciana na mationaga? Yes, chomoka mbele, sema Ngai nĩndagũcokeria ngatho tondũ wa mwana ũyũ. Okorwo nĩwe Ngai abangĩte akamũruta ũkombo-inĩ, ũkombo wa thĩna kwanyu, na nĩguo ugaga thũrũgũ ũyũ ũrotoma ndũgatheremaga. Wewe Elizabeti, ma Elizabeti, Bwana asifiwe, ambao watakaosimama na kujijaza na kuweka siri. Hilo niĩ ndaigua tete kũhunjia kĩngĩ. Ninasikia kama niendelee na hili kwa sababu ni tamu sana. Akiangai tukiwa na Maelizabeti hata katika nyumba ya Mungu manogo ikareke. Kukikuwa na Maelizabeti, kukikuwa na akina mama ambao wako na chumvi. Na by the way, unajua chumvi? Ai. Unajua hawa ni akina Elizabeti na Jokabeti ambao ni machumvi. Chumvi iko na kazi nyingi sana. Ukikatwa kaga atia? Chumvi. Yaani akina Elizabeth, they are healing agents. Yaani wanaponya hata wakati ambapo boma ya mtu ni mbaya, akikuja akikupatia habari unakuwa chumvi, badala ya aendelee.
Unarudi kwako kwa furaha na unasema ndigũthiĩ, sitaenda. I remember one day, siku moja nikaambia mke wangu ndigagũkore. Eguo, sisi ni watu. Haya. Na ũrĩa mwanathukania na ithuĩ twanathukania. Sasa mtoto akakuwa mgonjwa, na sisi ndio tunakuja na wachungaji tukiombea nyumba kwa nyumba. Sasa wakati huo mimi ni shemasi kanisani. Mke tukachelewa. Tulipochelewa naye mtoto analia, akafikiria wacha nipeleke mtoto wapi? Hospitalini. Nami wakati huo niko hapa, tunakuja nyumba kwa nyumba na askofu. Tukifika kwa nyumba mama, sasa mimi niliona mama anataka kuniaibisha mbele ya my bishop. Kiuma ũguo ngĩmenya ndiramenya kũrĩa athire. No mwana uma mũrwaru. Pengine amepeleka mama mtoto hospitali. Nilipopiga mama hakuchukua simu. Oh my goodness. Unasikilia mume anasikia namna gani? Ndakanaga ũguo. Tukienda mzunguko, nikapigia yeye simu nikamwambia ndigagũkore kũ. Nĩ niĩ weka njono mbere ya mũnene wakwa we. Pastor Karani. Amesikia hii. Lakini tulipoenda nyumba kwa nyumba tukazunguka, pande hii, pande hiyo, pande hiyo, pande hiyo, pande hiyo, pande hiyo. Niliporudi nyumbani nikakuta mama. Nani alikuwa? Nilipopata hata sikumuuliza swali. Kijekelea hiyo kama kawaida, mimi nikakula yote, nikajifanya sikuwa nimeongea kitu. Na yeye akajifanya hakuwa amesikia kitu. Sasa tukajifanyia na tukajifanya tu namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Na wiki ikaisha. Na tukakaa kwa furaha na hakuenda. Na mimi sikumuuliza ingine. Sasa baada ya sijui miezi ngapi ndio nikamuuliza, mũthenya ũrĩa rĩ, ulikuwa umefanya nini? Akaniambia, hata mlipokuwa mnakuja niliwaona. Nikakamata mwavuli vizuri. Nikajificha, nikaelekea. Sasa it was a laughing matter. Badala ya vita ikakuwa ni kucheka. Nikamwambia Ngai mani andũmire ndiakuonire tondũ korwo nĩ ndakuonire we. Sasa sijui ninge tukacheka. Bwana asifiwe. Lakini ni akina mama wangapi wakiambiwa ndigagũkore? Anafanya nini? Akauona ndora nĩ Ngai wa matu-inĩ. Nilikuwa ninauliza uniambie hivyo. Wanakimbia nyumbani hata hajaulizwa kitu, ona ti mũhũre, ona ti kĩ. Anasema gũkũ nginya hĩndĩ ĩrĩa mũgoka na athuri nĩrĩo ngoima. Yaani ni watu ambao hawawezi ficha udhaifu wa mwanaume. Si Mungu aturehemu. Hai. Wachana na hiyo. Roho alikuwa ametaka niendeleze namna hiyo, kashike vizuri katika jina la Yesu. Fungua kwenye kitabu cha Mithali mlango wake wa 31. Maji yangu yako wapi? Pastor Karani, forgetting. Nitafutiwe mahala pa kuwekelea onokorwo ni gĩtĩ nĩ ndeherwo. Mithali mlango wake wa 31. Mithali mlango wake wa 31, nikaweza kuangalia kuanzia aya yake ya 11. Oh, sawa. And verse 31. Bado ninaendeleza kuhusu mama huyu aliye mama wa ajabu. Na title yangu sasa hii nitaifupisha kwa sababu ninaingia kwenye neno la wengine. Kwa hivyo yangu itakuwa kama kusummarize kuhusu the godly character of a Christian woman. Tabia ya kiungu ya mama ama ya mwanamke Mkristo. Kwa sababu sisi sio akina mama kama wengine. Sisi sio kama akina mama wa dunia. Lazima tujielewe sisi ni watu wa Yesu asifiwe. Dunia imejawa na akina mama, dunia imejawa na wanawake. Akina mama ni wengi duniani, lakini kuna huyu ambaye anastahili kuwa mama Mkristo ambaye amejawa na tabia ya kiungu. Atukuzwe Bwana Yesu. Na huyu ndiye ninayeona mama aliye na chumvi, ambaye ni chumvi mwenyewe. Pili ni akina mama hawa walio na mioyo mikuu. Bwana Yesu asifiwe. So nimesema kwenye kitabu cha Mithali ĩtagwo Thimo mlango wake wa 31 na tunaangalia katika aya yake ya 11 na tuweze kuteremka kidogo. Mithali hii imeandikwa na mama kwa sababu hata akina mama waliweza kuandika maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia 31 aya yake ya kwanza inasema maneno ya mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa na mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haya ni maneno yaliyo pewa mfalme Lemueli na mama yake. Kumbe hata akina mama wanaweza kuwa mama wenye hekima na maneno yao yanaweza kuchukuliwa na kunukuliwa katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Hakina mama hawa walio na hekima, walio na tabia ya kiungu, hata maneno yao yanaonekana kwenye maandiko. Atukuzwe Bwana Yesu. 11 anaanza kwa kusema hivi. Oh yes, wacha nianze 10, aya yake ya 10. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha majirani, cha marijani. Aha. Sijui kama nikisoma kwa Kikuyu itakuwa in order, ili nisitumie lugha zote mbili. Nikitumia kusoma ya Kikuyu iko sawa? Bwana asifiwe. Ni nani hataelewa hiyo ya Kikuyu? Kama iko ni vizuri ainue mkono ili nisiweze kutumia lugha ya Kikuyu pekee, nitumie hata lugha nyingine. Inaonekana vile mumetulia, nikisoma ya Kikuyu iko sawa. Nĩaigana marauga ndathoma na Gĩkũyũ nĩ kĩega? Nĩaigana marauga nĩ kĩega? Oya guoko igũrũ okorwo nĩ kĩega harĩ we. Aya. Mchungaji, ukiangalia umeona wote wako sawa? Ah, good. Na rĩu mũragĩtũma ndinde ngĩaria na Gĩthweri kĩa nako. Hmm? Nĩ gĩakĩ rĩu mũragĩtũma ngĩtinde o hau? Right, nimesema kwenye kitabu cha nataka sasa nifungue kwa ya Kikuyu, Thimo, mlango wake wa 31, nisome kuanzia aya yake ya 10. Kuna maneno mengi. Inasema hivi: mutumia ngatharĩ angĩkĩoneka nũ? Amu thogora wake nĩ ũkĩrĩte mũno wa ruru ĩrĩa ndune. Ngoro ya mũthuriwe nĩwe ĩhokete, na mũthuri ũcio ndarĩkĩagaga kuona thũgũrĩ. Wewe mũtumia ũyũ matukũ mothe ma muoyo wake no wega amwĩkaga, ndangĩmwĩka ũũru. Eyethagĩra guoya wa ng'ondu ona ndigi cia ũguta, agagĩcirutithia wĩra na moko make arĩ ona mwĩyendero. Ahuana ta marikabu iria cia biacara, nĩ ũrĩa athũgũraga irio ciake o kũraya. Ona kũroka arokaga gũkĩra kũrĩ o ũtukũ, akagagũra andũ a nyũmba yake, nacio ndungata ciake cia airĩtu agaciathĩrĩra mawĩra macio. Ataranagia ũhoro wa mũgũnda, aha, mũgũnda mũna akaũgũra. Hey, Jesu, kĩu nĩ mũraigua? Ataranagia ũhoro wa mũgũnda mũna akaũgũra, agakĩũhandithia mĩthabibũ na ũrĩmi wa moko Nyitia akanyitagia moko make mura, eh? Marute wĩra. Nĩonaga atĩ wonjorithia wake nĩ ũrĩ wongereri, tawa wake ũgakĩraraga o ũgĩakana. Agwatagĩrĩra mũtĩ ũrĩa wa kuogithania uthi, wa kuogothithia uthi, nakĩo gĩcũni akanyita na hĩ. We agocwo Mwathani. Hebu tazama mama huyu anayetajwa, na mama huyu maandiko yanasema anawahusia akina mama maneno mazuri, na anasema hivi, mutumia ngatha angĩũkĩoneka kũ? Huyu mama, akina mama hawa ambao tumelelewa wanaweza kupatikana wapi? Maandiko yanasema maana hata bei yao imepita ile ya mawe ya thamani. Atukuzwe Bwana Yesu. Kumbe mtu anaweza kuwa na dhahabu, anaweza kuwa na mawe ya thamani, lakini kulinganisha hiyo na mwanamke huyu haiwezi linganishwa hata. Atukuzwe Bwana Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba mama huyu ana tabia yake ambayo ni tabia ambayo ni ya ajabu. Jambo la kwanza, maandiko yanasema ya kwamba her worth is beyond measure, yaani thogora wake ndũngĩringithanio na kĩndũ. Arogocwo Mwathani. Wakati mwingine ninapoangalia, na sijui kama wale walio na waume, na ninajua wengine walikuwa na waume, sijui kama mume wako aliweza kukusifu akitazama ama aliye naye leo hii, sijui ni wangapi wanaweza sifiwa. Agocwo Mwathani. Yaani anasema ya kwamba huyu wangu amepita. Sijui, lakini ni vizuri niseme haya. Unaponitazama vile nilivyo leo, ninashukuru Mungu sana ya kwamba aliweza kunipatia mke. Bwana asifiwe. Mke ambaye ananiwaza sana. Ukiniona na kila suti niliyo nayo, niĩ ndigũraga. Ni mama. Bwana asifiwe sana. Unaona hivi nimevaa? Na ndanjĩtagia mbia. Ati haiya. Ni vizuri. Atukuzwe Bwana Yesu. Yaani unakuta hivyo nilivyo. Na ndio maana ukiona akivaa kayelo mumewe, akivaa piniki mumewe, akivaa bulaki mumewe. Yaani imagine mke wa aina hii ni dhamana sana. Na Ngai atuiguĩre tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu, ili aendelee kutushikilia pamoja, tuandamane katika safari hii. Nĩ rĩmwe mũndũ nĩ eyũragia ciũria. Rĩu tũngĩtigana na Jane, no nyone mũtumia ũngĩ ũngĩhana ta Jane. Mabiũ ũkauga Ngai, Ngai ũroteithia ndikanarote na ngoma cia kũũra itikanahĩtũkĩre gwakwa, tondũ ingĩtukanĩrwo nĩ mũtũrĩre for real. Imagine mtu ambaye hanunui. Rĩu imagine rĩu ngĩanjĩrĩria kũrũka ici Jehova. It is good to speak the truth. Sasa niko na mwaka mzima Njoro na sijawahi enda soko ya nguo, kwa sababu kuna ambaye huwa anaenda na si ajabu niwe no ngĩcemanagia na ĩngĩ na athuri anyu makuĩte kamũhuko akanjĩra nyuma na hau thoko ĩ. Natoka na hapo sokoni ngamenya woi Jane wakwa. Yaani mke mwema anapopimwa amepita mawe ya thamani, amepita utajiri, amepita mali na fedha na manyumba na magari. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akupatie neema hiyo katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba sio wewe tu, tukiendelea.
Ni mama wa ajabu sana kwa sababu ako na tabia nyingine nzuri. Kwa sababu anasema hivi, the husband trusts her. She is trustworthy and brings stability. Yaani ni mama ambaye ni mwaminifu wa kuaminika na anayeweza kuleta stability ni kuga atiriri mũrũgamo mwega. Bwana asifiwe sana. Unajua katika maisha kuna dhoruba nyingi na zingine hata tukienda, si nimewaambia, for example, mimi nikiwa mchungaji napitia a lot of challenges, lakini mama akinionyesha kuwalaani nitawalaani. Bwana asifiwe. Akiniambia, nikimwambia hapana, unajua nimesumbuka, ananiambia kare oko rĩu makũrage. Ah, ndue moko na igũrũ kĩrĩa gĩgũciarwo gĩciarwo, si unajua nitaweza inua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mama huyu ambaye ameandikwa ni mama ambaye anaweza kustabilize, anaweza kusawazisha hata wakati ambapo kuna yumba yumba, ako na uwezo mkubwa sana wa kuhold mumewe na kumwambia ndukae gũthiĩ kwĩhia. Agocwo Mwathani. Si unajua sisi akina baba ni watu ambao tuko nini? Nĩtũrĩ kĩũrũme we. Mũndũ angĩrumwo ona no agere ngero. Aya. Ona no ũhĩtũke na mũndũ biũ. Aya. Nimekumbuka siku ingine nikiwa na gari pale Nakuru. Kachomoka tu vizuri vizuri barabarani na niko sawa na sina ubaya na nimefuata utaratibu ulio sawa. Niwamenya mũndũ rũme ekũnuma tondũ ena nduthi akanjĩta mbwa. Ndĩna mũtumia wakwa mũtumia nĩaririkana ngĩhiũkĩrwo ekũnjĩta ngui, yaani anataka kunigonga halafu ananiita mbwa. Ngĩakia matawa shwa, ngĩcoka ngĩhũra hazard, ngiugĩrĩria ngari ndĩmumĩte thutha. Mũtumia akĩnjĩra ĩ ũngĩgũtha mũndũ ndũthiĩ kahora Ngai. Aya, mũrandora atĩa atĩ tondũ ndĩ bishop ndĩ mũndũ onani ndĩhiũkagĩrwo. In fact huyu mtu ameingia kupitia kwa upande mbaya, halafu ananitukana na ananifanyia vidole zingine huwa wanatukanana. Amenitukana kwa mdomo, halafu anitukane kwa vidole. Ona kama urumĩte na kanua ĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩwona, lakini akifanya vidole vyake vile wanafanyanga upuzi. Sasa watu wote wakaangalia, rĩu ndeciririe nĩ andũ aigana mona ũrĩa ndekwo. Ngĩakia matawa yathiĩ ũguo ngeka ũguo ma kĩnjũrĩ ndagũthaitha tigana nake, tigana nake, woi, tigana nake, tigana nake. Akĩnjĩra atĩrĩ, wahota gũkinyĩra ũrĩa ũgũthe ngari yene ĩ ũngĩgũtha mũndũ ũngĩ na gũkũ ũrage. Na nĩ mangĩona atĩrĩ, hĩ, nĩ niĩ ngũgĩa na macira. Na ni kweli, imagine kama ni mke ambaye ni wa kuwasha moto, kaende kaende, nĩkĩ nĩone hĩ, hutia ringa ongerera, ndunagũtha wega gũtũ nĩ kũre. Anaweza haribu mambo mingi. Atukuzwe Bwana Yesu. Ni akina ngaba wangapi wanaweza kuta mume akipigana na mwambie ndagũthaitha wang'ania ndũkamũgũthe rĩngĩ, ui akanyita guoko, especially ukiwa umekosewa. Mwingine anasema nginya akerĩrithia nĩgetha mũthuri arakare mũno ili mume aendelee kughadhabika, apige mtu, na anapogoka unamwambia utana kĩmũgũtha ta wamũgũtha ta mũrata, hautagoka kama adui tu. Akina mama hawa ambaye anazungumziwa hapa, she stabilizes wakati ambapo ni kubaya, ako na uwezo wa kudhibiti mambo. Atukuzwe Bwana Yesu. Na nikuelezea hivi, hata kukiharibika kwako, elewa uko na uwezo wa kustabilize. Bwana asifiwe. Eh? Unafikiria namna gani? Kama mama atakosa hekima, atachoma nyumba yake kwa mafuta kabisa. Na nikio mundu ũngĩ bana gũkũ ũguo mũkĩra ũrĩa ũngĩinĩte mũthuri agĩũka igũrũ, mũtumia oke Na nikwambie, nikueleze ukweli. Soma maandiko. Maandiko yanasema ya kwamba Adam alipoumbwa, Mungu alipomuumba Adamu, alipompeleka katika shamba la Edeni, baada ya hapo aliletewa wanyama wa mwituni, awaite majina wote. Simba alikuwa hapo, walikuwa wanakaa na akina simba. Reciria ndagĩire na karoho ga mũrũthi. Alafu sasa wewe unafanya tu hivyo, ile roho ikiinuka ũkũringwo tu hau ũkiugaga ngũtha ngũtha. Ni vizuri sana mama anapojielewa aelewe yeye anastahili kustabilize wakati ambapo mume amekasirika. Ona nikapo kunde mai. Bwana asifiwe. Nilikuta kastori ya kwamba mama siku moja mume wake alikuwa anakuja anakasirika sana, anatoa fujo. Lakini mama shida yake ilikuwa no alicokia. No ali ndio cokia ndio cokagia we. Sasa huyu mama alipoenenda mahala akaambiwa, tafadhali, this is what you should do. Hili ndilo unastahili kufanya. Enda chukua maji. Waigua gathee gagĩũka, kunda maĩ. Na ndũkamatue na ndũkamamerie. Etana rũĩ gũkũ ki. Kagũtekũrugagwo ki. Mũgũrũki ũyũ ki. Nĩngũkũraga ki. Ngũkuonia ũrĩa itarĩ ndakuonia ũmũthĩ. Kagũtekũrĩagwo gĩra irio karehe. Rĩhoere ki. Huyu mzee hata hawezi fanya lolote. Na ni kweli wanasema ya kwamba mpaka mzee hakufanya lolote mpaka alimuuliza komũthĩ arĩ kĩ kĩũru kotarajokeria ona amũria kotarajokeria ki tondu maĩ marĩ. Ni njia moja ya kuweza kustabilize. Atukuzwe Bwana Yesu. Mama mwenye hekima anaweza kuleta kusawazisha katika mambo yanayo yumba yumba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiliza hili. Hii ni 30, hiyo tu ambayo tunayosoma 30. 30 30. Mithali 30 aya yake ya 30. Gĩkĩ ona gĩtiuma ho nĩ kũigua ndakĩigua. Inasema hivi na nikwenda thomerwo na Gĩkũyũ. Kwa maana kupiga maziwa huleta siagi na kupiga pua hutokeza damu, kadhalika kuchochea hasira hutokeza ugomvi. Nathoma kĩndũ? No wĩna ya Gĩkũyũ?
30 30.
30 30. Haya.
30 30. Ngoga nĩ cia kũhenania. Ngoga nĩ cia kũhenania.
Asa. Wale 33, pole. 30 33.
30 33.
30 33. Mithali. No haumuma. No, okay.
Amu-rĩ,
Amure.
gũthũca iria kumagia ngorono,
Gũthũca iria-rĩ kumagia ngorono,
nakuo kũmimina iniũrũ kuuragia thakame.
nakuo kũmimira iniũrũ-rĩ kuragia thakame. Ehe.
Na no taguo gũthogotha marakara
No taguo gũthogotha marakara gũciaraga ngũĩ.
gũciaraga ngũĩ.
Hebu sikiliza hiyo. Yaani ametumia mifano miwili nigetha ngorono, ngorono nĩ kĩrimũ. Kuna wakati ambapo tulikuwa tunachemsha maziwa, unatoa ile cream ya juu, ile mafuta ya juu, ukiyaweka, kuna venye tulikuwa tunapiga kupitia mwiko mpaka inatoa siagi. Yaani anasema hivi, gũthũca iria kumagia kĩ? Ngorono. Anasema wamimira iniũrũ riuragia thakame. O Ũthiage hau no gũcokia. Ĩĩ, we thoga tu nĩ ũkũringwo. Haiya, dada arauga wega. Na ndũkamake atĩ gathee kau nĩ gakũrũ. Angĩihũrwo nĩ roho wa mbara, no ũkũringwo. Ũkũringwo nyina mai. Ũkũringwo ũrĩa mũkũrũ, ũke kanitha rũciũ ũgĩthuaga. Nĩkĩ? Ndiramenya ĩ, gũtindirũka ĩ. Karĩ gũtindirũka gatarĩ mũthengu anjũ. Tondũ nawe nĩ wagire gũstabilize ta mũtumia ũrĩa abatiĩ. Agocwo Mwathani. Tuwe mama huyu mwenye hekima ambaye ataweza kustabilize kila kitu. Jambo lingine ni kwamba she is industrious and diligent. Huyu mama ni mama aliye na hekima ya kufanya kazi kwa mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika aya yake ya 13, 13 inasema hivi: hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake kwa mikono, kwa moyo. Anafanana na merikebu ya biashara, huleta chakula chake asubuhi kutoka mbali. Tena huamka asubuhi. Hebu mwangalie huyu mama anafanya kazi, ahana merikebu ĩrĩa ya kũrehe indo ciumĩte China. Hebu angalia mume anaweza furahia namna gani angĩkorwo mũtumia hana gaturu hĩndĩ ya mahanda. Kazi yake, ako na kazi. Wewe ona nĩtwaigua nĩwe ũgũraga mĩgũnda. Anaenda huko anaangalia, njũrĩrie ũcio ũngĩ ũtindaga kwene ũgĩka atĩa we? No gũkombora. Ũgacoka ũkauga mũthuri rĩ no kũnyua aranyua. Soma maandiko yanasema mama huyo anafanya kazi kwa mikono yake. Ona athiaga gũthũgũra mĩgũnda akamĩgũra. Oh God. Haleluya. Ĩni. Nĩrĩngwenda kuona kũu arĩ gũkũgũra tũigana. Hapo hakuna mume ambaye ametajwa ananunua mashamba. Lakini huyu ona nĩwe ũthiaga China kũgũra indo, mũrigo, akagĩra mũrigo China. Hana merikebu cia biashara. Yaani amejawa na mawazo ya kutengeneza mali. Hata inasema anaamuka mapema. Unajua sasa shida ni hii, especially akina mama hawa wadogo, no TV na remote. Na thimũ, TikTok. Rũgano. Ũramũkora no gwĩthekia. Unaweza fikiria wako na watu wengine kwa nyumba. Lakini amekaa hapo. Nginya ũrĩa cai ũrugirwo rũcinĩ matiga hau. Mũthuri egũcikora hau. Yaani hata nyumba inakaa namna gani? Mũndũ ũyũ arĩthamba rĩ? Mũndũ ũyũ arĩhũra nguo rĩ? Mũndũ ũyũ arĩrora gwake nyũmba rĩ? Nĩ ũĩ? Ngai nĩ mwega. Rĩu nĩ ndĩrathiĩ ngĩmũmenyaga. Rĩu nĩ ndĩũkaga itaugĩte gwaku. Na nĩ ndĩrenda gũcokera gũthungũka rĩngĩ nĩgetha ndirikane wega kũrĩa ndokĩte. Nĩgetha Wamacĩ tondũ nĩndamenyire nĩ wahama, menye kũrĩa wahamĩire. Nĩgetha rĩu rũciũ rũu rũngĩ nĩ ũkangora gwaku kũ itakwĩrĩte, nĩgetha ngore ũrĩa ũkoragwo ũhana. Ona rĩu nĩwona ũrĩa mwanjia kũmaka. Kwa sababu kuna kwingine ukiingia, mama huyu haamki mapema, hajui kujipanga. Ona rĩngĩ ona athuri, tigai kũigagĩrĩra athuri. Ĩĩ, mũthuri wakwa no kũngũtũka, ĩĩ, no gũthiĩ. Rĩu rĩ, araga gũthiĩ atĩa angĩkorwo nyũmba ĩhana? Ĩĩ, ũyũ arauga maitũ. Kama nyumba inakaa uchafu, atakaa hiyo nyumba namna gani? Atukuzwe Bwana Yesu. Imagine kama nyumba ni chafu na wewe mwenyewe. Ona ũkĩhĩtũkĩra handũ andũ othe nĩmamenyaga nĩwe wahĩtũka. Thithino. For 3 days hajaoga, amekaa hivyo. Mzee mmoja alikuja kwangu akiwa amelalamika sana. Akaniambia mke wangu Anakaa dinosaur. Mke wangu anakaa dinosaur. Sasa nilipofikiria dinosaur ni nini na mke wake, ikanishtua. Nikamuuliza, kwa nini umesema mke wako ni dinosaur? Akaniambia dinosaur inakuwa na kakichwa kadogo namna hii, lakini mwili ni kubwa sana. Akaniambia nyinyi mnaonaga mke wangu vile alivyo mkubwa, lakini kichwa hakuna kitu, ni kama dinosaur. Nikamwambia hapana, nielezee. Akaniambia huyu mama haogi. Jambo la pili, hata ako na watoto wadogo. Hata watoto hawa wadogo wanapoenda kulala hafungi. Sasa kwa kitanda, na ni kitanda ya mzee. Haha ni hahehu. Akifanya pande hii ingine. Sasa ananiambia mpaka watoto wanapupu kwa kitanda na hatoi nje. Sasa mzee anaenda kuingia geko kwa kitendeko. Akifanya namna hii kĩu gĩkĩ. Sasa ngĩkiuga manane dinosaur. Imagine. Wanatigana hanini nĩngĩamũtarire athame. Karibu nimwambie ai umeria unaona kana nĩ kĩũra rũga. Lakini kwa sababu kwetu hakuna maneno ya aina hiyo, nikaambia mama, nitamwita hapa, ukiwa hapa uniambie hayo umenieleza akiwa, ili nimwambie na nimwambie kama hautafanya hivyo ndĩgũtũmagĩra atumia magoka gũkũrorera gwaku bedroom. Lakini kwa uzuri wake Mwenyezi Mungu, aliposikia amepelekwa na ile maneno, Mungu alimsaidia aka. Bwana asifiwe. Nasema kuna wengine ambao si industrious, ako tu haogi, hafanyi lolote, amekaa pale. Una expect mume aseme ya kwamba mutumia ngatha angĩoneka angĩgwĩta ngatha atĩa? Atukuzwe Bwana Yesu. Egũgwĩta dinosaur. Another one, tunapoangalia kuhusu huyu mama katika aya yake ya 23, maandiko yanasema mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Haleluya. Yaani huyu mama, maandiko yanasema muthuriwe nĩamenyekaga ona akoragwo ahetwo gĩtĩo mũno. Bwana asifiwe. Unajua kuna mambo mengine unaweza kuzungumza wagithie muthuri waku gĩtĩo. Ninaelewa pia kuna wengine ambao wako na kasoro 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 kasoro. Hata najua mmoja ambaye alikuwa na kasoro, alikuwa na shida ya kiafya hivi kwamba alikuwa anakojoa kwa kitanda, na ni shida tu ya kiafya, ni kũrwara ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Arĩa twĩna athuri guoko igũrũ, arĩa mwĩna athuri guoko igũrũ, oya guoko igũrũ. Ĩĩ, ndakuona wĩ hau. Ingĩrwara mũrimũ wa gũthuguma ũrĩrĩ ũngĩka atĩa? Ngai nĩ ndaregana na mũrimũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Yaani unakuta ya kwamba anapokasirika, huyu mama alikuwa na tabia mbaya sana. Akikasirika alikuwa anapanda gathũngũri-inĩ handũ hambatĩru kwa kamlima hivi. Na ujue unapopanda mahala ambapo pameinuka, sauti inasikika pande hii, Mũthuri ng'ania nĩ athugumaga ũrĩrĩ. Yaani hata udhaifu wa mumeo unaenda kuongea. Ũkĩmuona ona ndakoragwo na mũtwe mwega, ona ndandeithagia, ona biũ biũ ũyũ biũ ũyũ. Rĩu rĩ, ũratwĩra tũgũcenjerie kana tũgwĩke atĩa? Unatuambia tukufanyie nini? Atĩrĩrĩ nyina Maina, ũbatiĩ kũina tondũ nĩ niĩ ndetwarire, nĩ ũkwĩrira nĩkĩ? JB wakwa nĩ ũkwĩrira, ndũkerire nĩkĩ? Tondũ ndwarehirwo wohetwo moko na mũkwa. Is it wewe ulijipeleka? Ili huyu mume apewe heshima, osha yeye vizuri. Atumia angĩ gũkũ nĩ ndĩraikara ngona athuri mena thuti igĩrĩ na mũtumia ihũrĩtie nguo na itimenyekaga nĩ cigana. Nguo nyina ine, tiga tiga tiga. Ngĩroraga mũthuri ekĩraga cigana ngĩũka gũkũ na ngona kana nĩ aragarũra. No we ĩno ĩngĩ, ĩno ĩngĩ, ĩno ĩngĩ, no gathe ona cati na haha rĩ nĩ ya kũgarũrwo. Ĩni kara ciaku itingĩgarũrwo no ciake nĩ igarũragwo. Ndirauga nĩwe nyina Yuni maitũ. Nĩ example ndĩraruta. Tunaangalia nyina Vita. Ĩĩ, ũmenye ndĩrarora ũrĩa mũthee araikara na ngarora ena nguo cigana. Kwanja nĩ ngũkorwo rĩu by the way nĩ ngũthoma njoro ta Sunday ta ithathatũ ũguo. Koguo rĩu ndĩroraga na ngekĩra register. Ndona ithe wa Vita ena nguo ya blue, ĩno ĩngĩ ĩrarĩ ya beige, ĩno ĩngĩ nĩ acokera. Ngamenya ndarĩ na nyingĩ. No we ma watua gwĩkĩra ũngĩcurutia haha na twĩ mweri wa kenda Januari ndũgakorwo ũcokerete. Ogesha mume wako aweze kusifiwa katika malango ya mji. Atukuzwe Bwana Yesu. Yes! Mugeshe reke ateithagio. Mũteithagie kaguo. Akoragio Ngai gaka kararutire kũ Dubai. Kamwĩra, haleluya. Nginya nĩ kwanja ona angĩkenia andũ, ona akiheshimika nĩ ekũgĩa na kĩndũ twĩtaga self esteem. Nĩ arĩiguaga nginya arĩ bara na arĩ mũciĩ na arĩ wĩra-inĩ wake atĩ nĩ mũndũrũme. Magakinya hau akeragwo hĩ, no kaĩ kau gathurwa rĩ, kaĩ kau kamũbuto nĩ gathira ĩ, kĩu kĩratũ rĩ, ndirakĩrega nĩ cinamaga tondũ taniĩ gwakwa nĩ kũinamagia. Nĩ kũrĩ andũ mainamagia automatically. Ona gĩkĩerũ angĩkĩra maita merĩ matatũ nĩ kĩaina, nĩ tondũ wa mũthiĩre wake na ũrĩa magũrũ mombirwo. No nĩ ũgũkora arĩ na nyingĩ. Ina ũrĩa wĩna cigana? Ĩ mũthee na cigana? Huyu mama anafanya mume wake aheshimiwe. Atukuzwe Bwana Yesu. I love it. Ona hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ mararia ũhoro wa mũthuri, athuri ao, ĩ wakwa, ĩ wakwa, ĩ wakwa, ona we ndwĩkage ũkarabati kamera hĩ kaĩ wakwa Ngai nĩ ndĩramũcokeria ngatho tondũ wakwa nĩ wa mwanya ĩ. Ngai ona ũkĩmenyaga mabiũ biũ mũtinarĩa kĩndũ, tiga gũthiĩ kũrutaga mũthuri waku nguo, reke atĩagwo agocwo Mwathani. Haya, tuendelee. Inaendelea na kusema hivi, she is compassionate and very generous. Ni mtu ambaye anahurumiana na ni mtu ambaye ni mkarimu. Pio ni mtu ũiguanagĩra tha. Ĩĩ. Hebu uliza huyo mwingine, wewe wendaga kũiguĩrwo tha kana nĩ ũiguanagĩra?
Very compassionate. Ndendaga kuona andũ arĩa angĩ mena thĩna. Mimi nilikuta wakati ambapo kanisa la Full Gospel lilikuwa na upendo mwingi sana. Yaani kama mngejua mama jirani wa kanisa lenu hana chakula, mwekaga atĩa nyina maina?
Mwana wakwa ona ndathambagia nyũmba.
Na mũkamũthambĩria Na mũkamũhatĩra.
Na tũkamũhatĩra.
Ũmũthĩ ũhatĩte cigana? Look at this. Ni watu hata akijua ya kwamba nĩ mararĩire kaba agate irio no ndakaheane. Mungu aturehemu sana. Tuwe akina mama ambao watakaojali wengine. Unataka kujua hali za wengine. Kuna watu ambao hawajabarikiwa kama wewe na wanahitaji msaada. Na by the way, nikueleze jambo moja. If you don't know. Let me show you something. Kuna hili ambalo haujui. Kuja shosho. Bwana asifiwe shosho. Amen. Hapa niko na 50. I have 50 bob. Na hii 50 nataka kukupatia. Na mkono huu bado niko na 100. Have 100. Na nataka nikupatie. Hii ni yako. So nataka nikupatie. Siwezi kukupatia na mtikani. Siwezi kukupatia. Nataka nikupatie kwa hii mkono. Ni mkono gani ambao nimeweka? Ni hii. Hii sitakupatia kwa hii. Si ninaona iko? We. Mutikire. Nataka nikupatie hii 100. Nini kishosho? Sijui kama mnaona. Na hii ni mfano wa vile huwa tunafanya. Mungu amekupatia hii. Hii. 50. Na ako na 100 anataka kukuwekea. Unajua njia rahisi hawezi kukupatia hii kwa sababu iko nayo. Rĩu tondũ ndanaheana rĩ, ekuoyaga akanyita na guoko gũkũ rĩ, igana ndacokia mondo, thiĩ na hau. Wakati mwingine tunapotezaga namna hiyo. Mungu amekupatia, anataka unyooshe mkono kwa mwingine ili mkono huu upate kuongezewa. Lakini mara nyingi hatuachilii. Unakaa nayo rĩu ũgĩikaraga na kamĩrute kau warĩ. No mĩbuta na igana nĩkĩ kiuma kĩnene? Ĩkorwo nĩ wauga atĩrĩrĩ, to niĩ ingĩrathimwo ndĩ wika. Ũrarĩ ũngĩ uge atĩrĩ, ona ũyũ no nyende kũmũrathima. Ke nĩ wona hagwĩkĩrĩra. Agocwo Mwathani. Mũtumia ngatha nĩ aheanaga. Oh, ndirauga ndũrĩ ngatha. Tiwe, tiwe, ndacoka maandĩko-inĩ. That was an example. Atukuzwe Bwana Yesu. Lakini pamoja na hivyo, acha nimuongezee hata hii 100 kwa sababu alikuwa ameiona. Hiyo ni kwa sababu ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo tu Mungu anataka tuwe watu ambao wanaopeana, kwa sababu unapokunjua mkono unaukunjua katika kupeana, unakunjulia Mungu katika kukuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kumbuka yule mwanamke aliyekuwa the widow, anaitwa the widow of Zarephath. Mũtumia ũrĩa warĩ wa Zarephath, ũrĩa warĩ mũtumia wa ndigwa. Wakati ambapo kulikuwa kumekauka, kulikuwa na njaa kwa muda wa miaka 3.5, hakukuwa na chakula, lakini Elijah akaenda kwake, mama akamwambia sina, na akamwambia hapa unaponiona chupa ya mafuta imesalia kidogo, unga imesalia kidogo, lakini akasema kwa sababu umesema basi. Alipopatiana, maandiko yanasema chupa ya mafuta haikukosa mafuta, chupa ya unga haikukosa unga. Watu wale ambao wanakuwa wakarimu gũtirĩ hingo mathĩnaga. Agocwo Mwathani, kwa sababu they always have a room, wanakuwa na nafasi ya Mungu kuweka baraka. Bwana asifiwe. Mũtumia ũcio ngatha nĩ mũtumia ũteyendete.
Nĩ mũtumia ũheaga nginya andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Ninapoenda kumalizia, kwa sababu nilisema kwamba hii nimefanya introduction pande ile, ni kwamba huyu mama, this lady, ni mama anayeheshimika hata katika familia yake. She is honored by her family. Ukiangalia aya yake ya 28 inasema hivi: wanawe huondoka na kumuita heri. Aha. Mumewe naye humsifu na kusema, mabinti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Ni mama ambaye anaheshimika na familia yake, yaani anaangalia mume, anaangalia watoto, anaangalia jamii. Hata ukisoma bado inasema hivi, mama huyu hata wale ambao wanafanya kazi kwake, hata hawa wanaofanya kazi kwake huangalia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni 15. Huwapa watu wa nyumbani kwake chakula. Anawapatia watu wa kwake nginya ngombo iria ciĩkũu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida kubwa ni hii, hata unaweza kutembea kwa Mkristo ushangae, tondu nginya nyau ũrĩa ĩhana, mbaru ciothe ciĩ nja na ngui. Sasa hata unashindwa ara mabiũ mũndũ ũtekũhe kanyau kĩndũ rĩ, no ateithie mũndũ. Yũrĩrie ũcio ũngĩ kagui ga gwaku kahana atĩa? Kana nginya kamunyamunyũkĩte nginya guoya. Nginya mũndũ mũgeni angĩkona no ugire cindwe cindwe tondũ ekona tarĩ ndaimono. Mpaka ingine inafanya inakaa kama inaweza chezwa gita, tondũ ũrĩa mbaru icomokete nĩ ihũrĩke ngita. Lakini huyu mama mũtumia ngatha, maandiko yanasema the household, andũ ake a wĩra. Hey. Oh, agocwo Mwathani. Reke ndĩmũrie gĩkĩ, nĩ igana mwakĩirwo manyũmba kwanyu? Ene igwĩtua, ene igwĩtua. Nĩ inyuĩ mwakĩte nyũmba icio? Nĩ igana makĩirwo nyũmba nĩ mabundi? Wanakĩrwo nyũmba nĩ bundi, oya guoko igũrũ. Oh, Ngai arogocwo. Nĩ igana maheanaga wĩra wa kĩbarũa kwao? Wanaheana kĩbarũa, oya guoko igũrũ. Andũ acio maumĩra makiumĩra mũgũnda nĩ monaga kĩndũ? Ariai mamũconore ngoma. How many? How many? Ni wangapi? Nake makoragwo marũgamĩte kũu ta nyabara. Nginya mũtumia wĩna mwana ndakongithie mwana. We, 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 nĩkĩ? No rũciũ ndũkanarote. Nginya mwana kuongithia. Igua ma atĩ nginya thimũ ndũngĩoya. Ngai, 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 Ngai. Igua roho wa ũkombo. Yani ona gwakwa kũngĩkorwo gũkĩhĩa, nĩ thimũ ũroya. Jesu. Atumia ngatha mathire kũ? Ambao wanaweza kuelewa. Mũtumia ũcio ũramwĩra ndakoe thimũ no gũkorwo mwana nĩ mũrwaru e thibitarĩ, ne cukuru nĩ agũthwo nĩ karĩa kangĩ na ihiga, ng'ombe yake nĩ yahũhita. Oh my goodness. Atukuzwe Bwana Yesu. Inyuĩ arĩa mwaihũrwo nĩ kĩeha, kĩu nĩkĩo ndĩrenda mũgĩe nakĩo, tondũ nĩ tũrenda tũgĩe na akina Elizabeth, nĩ tũrenda tũgĩe na haleluya, akina mama watakaosimama na kusimama kwa kweli katika jina la Yesu. Agocwo Mwathani. Njĩrĩra ũcio ũngĩ, kuma ũmũthĩ tuĩka mũtumia ngatha.
Ciana ciaku ikũganage. Halo. Maandiko yamesema watoto wake humtaja na kumuita amebarikiwa. Ngai atĩ mami Ngai mawĩrathime. Niĩ ndĩracokeria Ngai ngatho ndaciarirwo gũkũ. Ndina gĩkeno Ngai, haleluya. Na no mũkore akĩhoya agĩcokeria Ngai ngatho Mwathani. Ribacandarababuria. Nĩndacokia ngatho tondũ Ngai watũmire njiarwo gũkũ nĩ mami mwega ũũ. Mami mwega. Mami mwega. Mami mwega. Mami mwega. Mami mwega. Ciana icio ciugaga atĩa? Tigana na mathĩ. Tigana na mathĩ, hena teo Kamau. Tigana na mathĩ, tiga Njeri tondũ Njeri nĩ mũtongu. Nĩ nĩegũkaga na gĩkabũ. Ithuĩ aya angĩ rĩ, tũtiĩkagĩrwo mathabu. Mũtumia ngatha. Atukuzwe Bwana Yesu. Anaangalia mpaka watoto wake. Nginya andũ a itũũra maigua nĩ gwaku kũrokwo wĩra. Makauga ndingĩthiĩ kwa nyina ng'ania ngũka kũrĩa. Nĩkĩ? Kũu tũkoragwo na freedom. Ona tũkĩrĩkia nginya tũheagwo nginya cai wa thaa 4. Haleluya. Kũu nginya tũkiumĩra no nginya tũrĩrĩa. Haleluya. Agacoka okorwo harĩ waru ũkwenjete kũu na nĩ kũrĩmĩra mũkũrĩmagĩra agakwĩra kua. Akĩrĩ mũtana. Angĩ mathiaga nginya kũmahora. Inamia kĩondo gĩkĩ nĩkĩ ũkuĩte gĩkĩ. Ciothe ithiaga igĩkagwo ũguo nĩgetha kĩrorwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Nginya waru na nĩ ndeme. Kamera no gacio gakĩruta mũgũnda rudisha huko kata nĩ mbegũ iria tũkenja maitĩka. Na atumia ngatha mwathire kũ? Ngai arotũiguĩra tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Mungu awabarikini sana na watende mema na neema ya Kristo iwe pamoja nasi. Tunapoambia Mungu tusaidie tuwe akina mama hao. Ndagũthaitha inamia ũthiũ waku mbere-inĩ ya Ngai. In the name of Jesus Christ, uambie Mungu ya kwamba ninaomba unisaidie katika jina la Yesu Kristo. My goodness Lord, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, nakuabudu na kutukuza kwa sababu ya wema wako. Thank you for your goodness, O Lord. You are great to be a father. Rikayanda raboseria imayanda, ambaye uliyetupenda, ambaye unayetujali. Tunakushukuru, tunakutukuza Bwana wa mabwana. Asante kwa sababu umekalia kwenye kiti chako cha enzi. Leo hii umeweza kutukusanyisha mahala hapa ili tukaweza kuwa wanawake ambao watakao kupendeza ukiwa mbinguni, akina mama watakao heshimisha jina lako, ambao hawatafanya wokovu ukaweza kudhihakiwa. Atumia marĩtũmaga rĩtwa rĩaku rĩtĩagwo nginya itũũra-inĩ, marĩtũmaga ciana ciao ciĩrirĩrie Ngai wa manyina. Ngai, atumia marĩtũmaga athuri ao merirĩrie kũhonoka. O nĩ tondũ wa wĩtĩkio wa atumia ao. Ngai, ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Ngai ũrotũtua atumia acio ngatha, tũtue atumia acio ngatha. Ah. Rimayandarabozeria. In the mighty name of Jesus. Ngai, we nĩwe ũtũĩ, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũmenyaga. Ngai wona ũhũthũ witũ, ndagũthaitha ũtũiguĩre tha, tũthondeke tu Ngai, nĩ twagũthaitha katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana, asante kwa sababu ya kila ombezi ambalo linaombwa na mpendwa. Tunaomba ukasikilize maombezi haya kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Pokea heshima na utukufu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, amina. Twahoya macio mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe Ona Mũriũ.